Za popote pale ulipo mpendwa msikilizaji wa Radio Kivu, matumaini yangu makubwa ni kwamba uko mzima wa afya wakati kama na huu. Bila shaka na kukaribisha kuweza kufuata uchambuzi wa habari zetu ambazo tumekuandalia siku ya leo, uchambuzi ambao unajumuishwa na habari muhimu leo hii, uchambuzi wa habari toka waandishi wetu mbalimbali, makala ya michezo na burudani, pamoja na makala ya uchumi na biashara. Jina langu ni Andre Foko Anderson wa Sokilobin Gilbert yuko upande wa pili, nasema ambatana nasi mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi wa habari zetu. Na msikilizaji, kabla ya kuingia kwenye uchambuzi wa habari zetu, hebu tupate habari muhimu siku ya leo ambazo zinadondolewa naye Iboston bin Mweta.
Asante sana Bwana Andre Foko Anderson. Tuanze habari zetu muhimu na habari kutoka huko Tulambo ambako hali ya wasiwasi imeonekana kutanda miongoni mwa wananchi wa Kipupu na kando kando baada ya milio ya risasi kusikika kwa muda katika maeneo ya Tulambo siku ya tatu ya wiki hii tunayo ndani ya sekta ya Itombwe tarafani Mwenga ambako Maimai na jeshi la taifa FARDC ndio walifyatuliana risasi hizo. Tukijielekeza huko Uvira, wakati ambapo mazungumzo ya kidemokrasia yameanzishwa kati ya Rais Felix Tshisekedi pamoja na mwenzake wa nchi ya Rwanda Paul Kagame kupitia upatanishi wa rais wa Angola mjini Luanda siku ya tatu ya wiki hii tunayo. Shirika jipya la raia kusini mwa jimbo hili pa Uvira limetoa mtazamo wake wa kutokuwa na matumaini ya matunda ya mkutano huo kwa faida ya Wakongomani. Na huko mjini Bukavu nyumba zaidi ya 5 zimeteketea kabisa na 2 kubomolewa ili kuzuia kusambaa kwa moto na watoto watatu kujeruhiwa. Hayo ndiyo matokeo ya mkasa wa moto uliotokea mchana wa Jumatano hii ya Julai 6 mwaka 2022 huko Luziba, barabara ya Irambo ya pili wilayani Nyalukeba katika manispaa ya Ibanda. Tumalizie habari zetu muhimu na habari kutoka huko jimboni Tanganyika ni kwamba watu wawili wameponea chupuchupu kutokana na ajali ya mlipuko wa simu ya mkononi Jumatano hii ya Julai 6 mwaka 2022 huko Kongolo ni ndani ya jimbo la Tanganyika. Ni hayo tu ambayo tulikuwa nayo kwenye habari zetu muhimu leo, Bwana Andre Foko Anderson.
Shukran sana Iboston bin Mweta kwa kusoma habari muhimu siku ya leo. Msikilizaji, tuingie moja kwa moja kwenye uchambuzi wa habari zetu ambazo tumekuandalia kwa siku ya leo, tukianzia katika mji wa Baraka. Mitihani ya kitaifa ya kuhitimu shule za msingi ambayo ilianza tangu Jumanne ya wiki tunayo imefika mwisho wake Jumatano Julai 6 mwaka wa 2022 kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan ndani ya jimbo ya kielimu Kivu ya Kusini ya pili. Kwake Bwana Albert Bupepiema, kiongozi wa jimbo ya kielimu Kivu ya Kusini ya pili, ameeleza kuwa mitihani yote hiyo imeenda vizuri ndani ya vituo vyote vilivyotengwa kwa ajili ya kufanya mitihani hiyo. Hata hivyo, baadhi ya wanafunzi walioshiriki mitihani hiyo ambao waliojiwa na redio ya kijamii Kivu walieleza upande wao kuwa mitihani ilipita vizuri na bila tatizo lolote. Hawa hapa ni wale tuliozungumza nao na kueleza yafuatayo.
Ilitumika tu mzuri, mais palikuwa bimwa vilikuwa facile na vingine vilikuwa difficile, mais tulitumika tu mzuri.
Tulitumika mathématiques na sciences zote. Examen ilipita sawa, niko na matumaini ya kupata.
Jana tulitumika français na eze na SM, mathématiques na sciences. Ilipita bien, nilikuwa matumaini ya kupata.
Natumaini ba monsieur tukisi tufundisha na nashukuru maquestions ilikuwa vile vile tulisoma.
Tusalie pa Baraka ni kwamba msimamizi wa uwanja unaotumiwa kama bandari ya Matata amewataka wazazi kulinda watoto wao kutokuoga eneo hilo kwa kuepuka madhara ambayo yanaweza jitokeza. Huyo ameomba pia serikali kuchukua azimio dhidi ya wanawake wanaogeuza eneo hilo kama nafasi ya kufua mavazi. Akizungumza nasi mchana wa siku ya tatu ya wiki tunayo, mmiliki wa uwanja huo maarufu Paul James ameonyesha kuwa kuna madhara mengi ikiwa watoto wanaweza poteza maisha au kuumia kipindi cha kazi kwenye bandari hiyo ndogo. Etabu Eji alizungumza nasi na kueleza yafuatayo kwenye microphone ya mwenzetu Jili Kavir.
Sio hali mzuri, ni hali mbaya kwa ajili Tanganyika ni fasi mbaya. Ni fasi mbaya, mtoto hawezi akaingia ndani ya maji.
Najua maji ni kitu kenye kinaua mtoto haraka sana. Ni hali mbaya sana. Wito wenyewe tunaweza toa sisi wenye tuko hapa, tunazambia wazazi kama wakuwa nachunga watoto wao kwa manyumba, juu hapa kutanganyika ukikufa mtu hapa kwenyewe na nafasi yenyewe watu na pakula mizigo kila saa. Izima saa hata mfuko wa sima sasa kiasi anaweza angukia mtoto na muua. Kwa hiyo wakuwa nachunga watoto wao kwa manyumba, wasikuwa na waruhusu kufika hapa kutanganyika. Sisi tungeomba viongozi wa watoshe hapa ndani kwenye wanapakulia mizigo wabakie ndani ya nani ya barabara ya serikali hapa kuna fulia pale, juu ya kuepuka ile yote misongamano ya magari naingia humu, watu wa maofisi yuko kule, yani tuseme mizigo tu zaidi sana, kuna wabaki pembeni ya.
Tusalie pa Baraka, tujielekeza hapo Mwandiga. Ni kwamba baba mmoja mkaaji wa kata la Mwandiga mjini hapa Baraka ameponea chupuchupu baada ya raia wenye hasira kali kutaka kumalizia maisha kwa shutuma za uchawi. Hivyo ni baada ya mjukuu wake kukutwa katika hali mbaya asubuhi mapema ya siku ya Jumatano ya wiki tunayo, kisha kulala nje usiku mzima. Kwake Bi Rehema Miriamu, mama mzazi wa mtoto huyo mwenye umri wa mwaka takriban 1.5, alisema kuwa ni usiku wa kucha siku ya Jumatano ya wiki tunayo ndipo mtoto aliondoka nyumbani anapoishi baada ya kujikuta mwenyewe pindi wenzake anaolala nao walikuwa kwenye nyumba jirani kwa ajili ya kutizama sinema, kama alivyoeleza hapa mama huyo.
Walikuwa nalala naye, balienda ku video, bakacha mtoto analala munyumba, bazazi abayui nabo bako chambre wanalala. Sio kama ilikuwa na tatizo gani, balikataza abo batoto basiende ku video, bakusikia batoto wanatoka ku video kwa jirani saa 5 ya usiku, wanakia kuta mtoto haiko munyumba, ndio walikuwa naacha mlango wazi, ndio mtoto kulamuka kushituka mubusingisi akakutana bene walikuwa naye abako munyumba, mtoto akajitupa nje kwenda na batafuta. Ndio mtoto alienda lala nje kwa jirani, hatuyu kama alilala wapi. Ile kutafuta bazisi kutafuta mtoto batu walikuwa na wazia kama ni mulozi mwene aliacha tu nangusha mtoto usiku, haiko mulozi, ila mtoto ndio aliwatoka munyumba abayuwi.
Hata hivyo, kamanda wa kituo cha jeshi la polisi pa Mwandiga mjini hapa Baraka ameomba raia kuachana na tabia mbaya ya kujikamatia sheria mkononi, kwani mambo ya uchawi huwa hayana udhibitisho wowote kisheria. Huyu hapa alizungumza na mwenzetu Omar Makelele Ozile na kueleza yafuatayo.
Au fait watu ya mingi hawajue, unaona sheria watu wa mingi hawaijue. Ninaomba sheria ya Kongo ifanye nguvu yote, kila mkongomani ajue sheria. Uchawi kwetu hatuijui. Uchawi kwetu hatujue uchawi na tujue kitu wanasema kindoki, donc même la magie, hein? Magie, kindoki ile shibote hatujue ile. Sisi tunajua njo sheria. Tunatumikisha kitabu balitupatia sisi. Hatutumikishe ile ya ulozi hatuijui. Tulishaka masensibilisation zishapita maoni je zilishasema mzazi yoyote apashe kuacha mtoto kwa kumwachia mzazi wala ndugu kama haeneza miaka 6 wala 7 ya kwenda kwa masomo. Njo serikali inajua mkitabu yake miaka 6 7.
Tukitoka katika mji wa Baraka tujielekeze hapo Maindombe mnamo sekta ya Lulenge. Ni kwamba ajali za barabarani zinaripotiwa kuibuka katika kijiji cha Maindombe sekta ya Lulenge tarafa la Fizi siku hizi, ambako ulevi wa kupindukia wa waendesha pikipiki ndicho chanzo hasa cha ongezeko za ajali hizo, ndivyo zimeripoti duru za shirika la raia eneo hilo. Kwa mjibu wa shirika jipya la raia NDC Chumvi ya Kongo ndani ya sekta hiyo ya Lulenge, zimesema kwamba kitendo cha hivi karibuni ni cha siku ya tatu ya wiki tunayo, ambako mwendesha pikipiki amefanya ajali na kupata majeraha pamoja na abiria wake. Abedi Sumbia Abdul ameomba kwa mashirika ya waendesha pikipiki kuwa natoa taratibu juu ya waendeshaji pikipiki maeneo hayo. Huyu hapa alizungumza nasi njiani mwa simu Abedi Sumbia Abdul na kueleza yafuatayo kutoka Kilembwe.
Jana kuna kijana mmoja wa kijiji cha Kiungwe alikuwa toka Kilembwe kuelekea kwao muda wa usiku ya saa 4 za usiku, na pikipiki yake akajigonga kwenye mti akazimia na akalala hapo hapo. Akaja ogotwa sasa na sentere na wapitaji, hivi analazwa kwenye kuo nani centre de sante ya Maindombe. Leo tena kunapita ajali nyingine, wamontari wawili tena wanagongana, ule ambaye pembeni hivi analazwa naye na abiria moja wanalazwa nao kwenye kuo hospitali ya nani centre de sante ya Maindombe. Hizo ndio kaa ambazo zinatokezea pale Maindombe na Kiungwe muda wa hizi siku mbili. Unaona wa vijana wanajihusisha sana na mambo ya ulevi, na ndio inasababisha hayo yote ni ulevi. Pili, kutokujua sheria za barabarani ndio zinawaletea matatizo sana kwa kupata ajali kama hizo. Ingekuwa heri wale wakuu wa maasosiasio zao wangekuwa nafanya utaratibu na kuchunguza waendesha pikipiki kulingana na ulevi, wanawachunguza hata midomoni, kwa sababu ajali nyingi zinatokea kupitia ulevi. Wanawanusia hata mtu aliyekuwa kinywa zao, wewe ni mlevi, kaa pembeni. Hiyo inaweza ikasaidia sana. Wasikuwe pale kwa kuomba pesa tu, kwa kulipiza kule mataksi babo nini, ile yote inaleta matatizo, ni kusumbua tu bure. Lakini kama wanafanya utafiti, mambo inaweza kapunguza. Ajali ni ajali, lakini nyingi inatokea na hiyo hali yao ya ulevi.
Huko Tulambo ni kwamba hali ya wasiwasi imeonekana kutanda miongoni mwa wananchi wa Kipupu na kandokando mwake baada ya milio ya risasi kusikika kwa muda katika maeneo ya Tulambo siku ya tatu ya wiki tunayo ndani ya sekta ya Itombwe tarafani Mwenga, ambako Maimai na jeshi la taifa FARDC ndio waliofyaturiana risasi hizo. Duru za shirika la raia zasema kuwa ni Maimai ndio walianza kufyaturia jeshi la taifa risasi kwa kufikiri ni kundi la magaidi wa Ngumino. Hata hivyo, ni jeshi la taifa FARDC ndilo lilikuwa likisindikiza wahamiaji wa ndani kutoka Mikenge ili kwenda kuchukua vitu vyao Patulambo, kama alivyoeleza hapa kwenye laini ya simu Bwana Mickson Alaka toka Mikenge.
Jeshi la taifa ndilo lilikuwa linashindikiza watu wa kabila la Kinyamurenge kwenda kuchukua vitu vyao ambavyo walikuwa wanaacha wanaficha huku kule Tulambo. Sasa wakati walifika kule Tulambo, walikuta watu ambao wanashikilia silaha na wale watu wakaanza kuwarushia risasi eti ni Ngumino. Hapakukuwa na maafa yeyote, ila tu raia ambao wanaishi katika kijiji cha Kipupu, Senge na Bindi, Tubangwa, Malanda ndio walipanike na walishikwa na mwoga mwingi sana kusema eti vita imewafikia mlangoni, lakini baada ya kufuatilia habari ilikuja kugundulika kwamba sio vita, ilikuwa tu badilishano ya risasi kati ya FARDC na wale ambao walikuwa washika silaha ambao walipotelewa pale sehemu za Tulambo. Tukio hiyo ilifanyika pa Tulambo, lakini FARDC ilikuwa inatoka Mikenge, wahami wa ndani ambao wanapatikana ndani ya kambi ya wahami wa ndani hapa Kilulu, baadhi ya MONUSCO ndio walikuwa wanaenda kule Tulambo kwenda kuchukua vitu ambavyo à peu près 3 ans sasa vile vitu walikuwa wanavifichika na walienda kuvikuta pale.
Tujielekeze pa Uvira ni kwamba wakati ambapo mazungumzo ya kidiplomasia yameanzishwa kati ya rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi pamoja na mwenzake wa nchi ya Rwanda Paul Kagame kupitia upatanishi wa rais wa Angola Eduardo Lourenço katika mji wa Luanda siku ya tatu ya wiki tunayo. Shirika jipya la raia kusini mwa jimbo ili pa Uvira limetoa mtazamo wake ya kutokuwa na matumaini ya matunda ya mkutano huo kwa faida ya Wakongomani. Andre Bya Dunia Mashaka, mratibu wa muhundo huo wa kiraia, amesema kuwa ni vema rais awe makini, kwani mwenzie na mazungumzo ni mnafiki. Huyu hapa alieleza yafuatayo kwenye mikrofoni yetu.
Mazungumzo ndio me, kuna maswali fulani. Unazungumza na nani? Ule munazungumza naye, ulishazungumza naye mara ngapi tangu alianza kuvamia nchi yako? Avant Felix afike ku pouvoir, anajua kwamba bwana Kabila alizungumza mara nyingi sana na Kagame na hakuna hata kitu kimoja Kagame alishawahi kutimiza, isipokuwa anapozungumza inakuwa occasion kwake kuconquérir maentités, materritoires na zingine. Niko nakwambia kwamba watafanya 2 jours Angola sur invitation ya Lourenço, mais utasikia mu 4 5 jours kisha kurudia kwao M23 najongea mbele na kamata Rutshuru. Pour dire dialogue haiko mubaya, mais il faut kuchagula interlocuteur. Mimi singependa président wa république akwenda zungumza na Kagame, ni kujiteremusha paske Kagame haiko interlocuteur wa mzuri. Président aanze kutumikisha ministre wake wa affaires étrangères akwenda discuter na ule criminel Kagame. Donc kwetu sisi ku Sud Kivu, ile mabitu yote batenda kuzungumuza, yafa président pale macondition amuoblige Kagame azungumuze naye na ba FDLR yake, azungumuze na Red Tabara ambayo ilikuwa kuweka milima ya Fizi na Uvira na Mwenga. Dans le cas contraire, Hatuko tayari sisi Wakongomani kuendosser maaccords yote ambayo président wetu ataenda kusigner na Kagame kule.
Hata hivyo, Andre Byadunia Mashaka ameongeza kuwa ni vema rais akubali kuingiza vijana wazalendo kusaidiana na jeshi na sio kwenye mazungumzo naye Rais Paul Kagame, kama alivyorejea mara tena Andre Byadunia.
Tunampropose option si réellement ana reconnaître que FARDC iko infiltré, parce que tuko tuna maliste ya baofficier biko infiltré, balingia mu armée yetu na Rwanda ndo alibaingiza. Unajua Rwanda alienda na nani? Rwanda alienda na James Kabarebe mwenye alikuwa acteur mkubwa wakati ya AFDL kwa kukamata Kongo. Ye Felix naye anaenda na Christophe Lutundula. Christophe Lutundula ni kabiliste, mtu mwanajua walitumika na Bakabarebe bote, barisquer kwenda kumtiatia mbitu wenye hataweza. Donc mimi nawaza kama président haiko moment akamate vijana wazalendo kama FARDC ko infiltré, kuna wengine wangali safi, awasukule na atie mo wale bazalendo ya kwetu ya Fizi, ya Uvira, ya Mwenga. Kagame hatafanya 3 jours pale Kigali, watamtoa na nchi napata amani. Na bale ba M23 ki mambo ya kuzungumuza pour que baingie tena mu armée kutupoteza wakati bure. Donc mimi nawaza kwamba raia imechoka na mazungumzo, tungeenda tu option militaire une fois pour toutes. Diplomatie itakuwa inacheza na sisi tuko tunagongana. Mais ye Kagame anafanyaka diplomatie na iko napigana. Mais kwetu hapana. Mnaambia basoda batie bunduki chini, mais Kagame iko na gagner ma terrain. Unaona leo ma réseaux sociaux ni habari tu, batakamata Rutshuru, batakamata Rutshuru. Mais pourquoi na communauté internationale haiwezi kucondamner ile vitu? Et donc tulisha comprendre kama ni jeu yabo, ndio bora tunapasha kujiunga pamoja pour que tusaidiane, twende nyuma ya FARDC na rais aruhusu watoto wajiunge ili waangalie namna gani wanaweza kusauver nchi. Mais dans le cas contraire ni kupotezeana wakati bure tu.
Fahamu ni kuwa kulingana na Radio France International iliyosikika jioni ya siku ya tatu ya wiki tunayo mjini hapa Baraka, imesema kuwa mpaka sasa hakuna kilichojulikana katika mazungumzo hayo, huku kundi la M23 limesadikika kuteka takribani vijiji 15 mnamo tarafa la Rutshuru ikiwemo boda ya Bunagana. Mengi zaidi kuhusu habari hii ni katika uchambuzi wa habari zetu za hapo baadaye. Na msikilizaji, tukitoka hapo Uvira hivi sasa tujiunge na mwanamichezo wetu Omar Makelele Ozile kuleta dondoo za michezo na burudani.
Na barabara kabisa, mpenzi msikilizaji wa Radio Kivu, leo katika habari za michezo tuanzie na habari za hapa nyumbani Baraka, ambako baada ya kukaa miaka nenda rudi pasipo kucheza michuano ya Super Cup tarafani Fizi na jiji la Baraka kwa jumla kwa timu za daraja la kwanza, hatimaye shirikisho la soka katika tarafa la Fizi linaloongozwa naye Bwana Salemo Santo wa Mwabi limeamua kuanzisha michuano hiyo ya Super Cup ambayo itaanza kutimua vumbi siku ya Ijumaa pili masiku ya Mungu tariki 10 mwezi wa 7 mwaka 2022 kwenye uwanja wa Maendeleo. Mwenyekiti wa soka tarafani Fizi Sefi Bwana Salemo Santo wa Mwabi maarufu Magufuli anaeleza gisi mambo yatakavyokuwa.
Ndiyo journaliste, Super Coupe tulipata na bahati, ligue provinciale imesema ya kuwa ni muda mrefu kule territoire Fizi hakuku Super Coupe, na iliandaliwa, na kama tumeandaa, tuliandaa kwa namna hii, ile maéquipe ya kwanza ya magroupement sportif njo itacheza Super Coupe, c'est-à-dire quoi, ile équipe première ya yani ya groupement sportif inakuya na itaanza hapa le 10, bwana journaliste. Wako déjà informé ya vile.
Na ni ekipe ngapi ndizo ambazo zimechukuliwa?
Ni équipe tano ambazo zitacheza Super Coupe ambayo ni kitu cha kwanza mu territoire ya Fizi akiyafanyika. Ligue imekubali kutusaidia na nafasi tufanyisha.
Labda ni shirikisho la soka tarafani Fizi ndio imeamua kutoa uwezo ama inasapotiwa na mtu mwingine fulani?
Ndio basi ya kupata nafasi ile tulijikuta katika mfuko hatuna kitu. Tulienda kuma association fulani fulani ngambo zote, tulipiga vibarua vyetu mais viligonga mwamba. Mais kwa mwisho tumesapotiwa na Fondation Louise Munga ambayo ilikubali kusapoti vile vikombe na wale wachezaji wapewe matunzo zao. Hata we journalist hivi mutakuwa compétition na wenzenu, naye atatangaza mzuri apate cheti nani tunzo yani ya journalist wa mwaka wa sport kwa hii mwaka. Hivi uwanja wani wa maendeleo tutachezea, tunautengeneza, tunakamata imua ya namna ya kuitengeneza pour que isilete madhara hapo mbele.
Tubaki tu na habari za hapa katika nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ni kwamba baada ya waziri wa michezo na burudani hapa nchini DRC Serge Nkonde Kumwandikia kibarua kocha Hector Cuper cha kuweza kujiuzulu kwenye uwadhifa wa kuongoza timu ya taifa. Hatimaye waziri huyo ameamua kufuta kandarasi ya kocha huyo siku ya pili ya wiki hii ya tarehe 5 Julai 2022. Kulingana na habari kutoka Foot RDC zataja kuwa shirikisho la soka hapa nchini DRC FECOFA litaweza kutangaza kuondoka kwa kocha huyo mnamo masaa 48 ili kuteua kocha mpya atakayeongoza timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tumalizie na habari mbili za usajili zao katika bara la Ulaya ni kwamba klabu ya Juventus wamefikia makubaliano ya kumnunua tena kiungo wa kati Paul Pogba kwa mkataba wa miaka 4 baada ya kandarasi ya mshindi huyo wa kombe la dunia na Ufaransa kumalizika Manchester United. Naweka nukta kwenye habari za michezo.
Na msikilizaji, endapo ndo kujiunga nasi hivi sasa, unasikiliza uchambuzi wa habari zetu toka kwenye studio za redio ya kijamii Kivu inatangaza kutoka katika mji wa Baraka kupitia masafa FM 93.0.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Coca. Na hivi sasa nampitisha Charlotte Fatuma Sandra kuleta dondoo za uchumi na biashara. Karibu.
Sikiliza habari ya makala ya biashara siku hii ya leo. Msikilizaji, nimekuandalia dondoo ya nyamnyamu ya moshi. Mboga hiyo wachuuzi wanataja kuwa wakati huu bei yake inapanda. Pia wameongeza kuwa bei haina mshimamo. Hiyo inasababisha wachuuzi wanashindwa kutereka mboga ya 1000 huku wakitereka nyamnyamu hiyo ya moshi pesa 2000. Mengi zaidi sikiliza kwa mchuuzi huyu ambaye amehojiwa na mpasha habari wako Charlotte Fatuma Sandra ndani ya soko ya Jeteme.
Kwa majina mimi naitwa Mwalu. Hii soko ni Jeteme. Mimi nauzisha nyamunyamu ya moshi. Nyamunyamu ya moshi tunalangulia ubware, tunalangula mabei tofauti. Kuko siku mtafika ubware, munafika munailangula base kipande base 70. Kuko siku mutafika munailangula inabadirika, munailangula mumia. Sasa unakia kujikuta unakia kunayo huku bei pali uilangulishe na wewe kubei ya mzuri, unakia kutana unaomba unaenda kulangulisha kubei chini na makuta na maanake hapa bei kwanza haina hata msimamo, bei inapanda juu, hakuna hata gisi. Ukiuza mubei ya 60 au 160 unakia kujikuta makuta zako zinaomba na utapata hata mfaida. Fungo de mile kuna ukipunja hautapata kuzi. Basi magumu iko ya kuona wewe unalangula kitu kisha pale ufaidike unaomba. Bumakuta bonyo ulikuwa nabo bote bunaisha na kuomba, jo magumu iko hapo. Basi kujisaidia tutasaidiwa, tunahangaika tu. Hakuna gisi ya kusaidiwa juu tunahangaika. Kama uhangaike kuchuruza hamtaishi. Kwenda nahangaika hivi hivi njo kuishi, lakini unakia kujikuta bumakuta buko bunaenda bunaomba haki abufanye kazi. Na taishi ya sasa ni kazi yenye mtu alishazoea kuikala chini na kuacha, haina solution. Juu ni kazi ulishazoea.
Ni hayo tu kwenye habari ya makala ya biashara.
Asante sana Charlotte Fatuma kuleta habari za uchumi na biashara. Msikilizaji, hivi sasa tuangazie habari zingine ambazo tumekuandalia kutoka kona mbalimbali, tukianzia huko Bukavu, makao makuu ya jimbo ya Kivu ya Kusini. Ni kwamba nyumba zaidi ya 5 zimeteketea kwa moto na 2 kubomolewa ili kuzuia kusambaa kwa moto huo, huku watoto watatu wakijeruhiwa vikali. Hayo ndiyo matokeo ya mkasa wa moto uliotokea mchana wa Jumatano ya wiki tunayo Julai 6 mwaka wa 2022 huko Luziba, barabara ya Irambo ya pili, wilayani Nyalukemba katika manispaa ya Ibanda katika mji wa Bukavu. Moto huo ambao umeacha familia takribani 10 bila makao yoyote, chanzo chake bado kujulikana. Mwanaripota wetu wa huko Bukavu Natasha Mingu Andrea amefuatilia kwa kina taarifa hii na hii hapa ni ripoti yake.
Ripoti za mikasa ya moto katika jiji la Bukavu zinaendelea kurekodiwa kila leo, hasa zaidi ukizingatia kipindi cha kiangazi ya makipwa. Kila mara ripoti za mikasa ya moto zinakuwa zikirekodiwa. Tukio la mwisho ni lile limetokea siku ya 3 Julai mwaka tulimo mjini Bukavu katika manispa ya Ibanda.
Zaidi ya nyumba 5 zimeonekana kuteketea kwa moto. Familia zinabaki pale maskini, hazijui maisha zitaanzia wapi. Mashuhuda wa mahali husema kwamba moto ulianzia mnamo nyumba moja ya ghorofa ambamo wazazi hawakuwepo, watoto walikuwa peke yao. Watoto walipoona moto walikimbia na kuacha moto kuendelea kuwaka. Majirani walijaribu kuzima moto bila mafanikio. Nguvu zao ziligonga mwamba. Wamoja waliojiana na mwanaripota wa Radio Kivu pa Baraka hapa mjini Bukavu.
Tumepoteza vitu vingi sana, sababu nyumba tulikuwa tunaifunga na vyote vya nyumba vimepotea, lakini watusaidie kuangalia gisi ya assainissement.
Hapa ni ajali kubwa ndio inapitikana hapa, manyumba zinalungula, ilikuwa en étage na kila niveau ilikuwa amo ba famille à peu près famille tano zote zinabakia bila makao na nyumba zingine zinabomolewa. Naomba wakuu viongozi watusaidie kwa namna yote yenyewe wanaweza wezea.
Hii incendie vraiment inatumiza sana kuroho. Nilikuwa nikala pale, nilikuwa fulani niko kwa étage kote ya yulu, nilikuwa na moto kidogo tu inapanda, nikasema ah, hivi ndio mluzi wangu la sasa kidogo tu, kama ulikuwa nini gani ma plastiki, tulikuwa na moto inawaka mnyumba. Kasema jo tushuke pale, moto inawaka. Kwa walikuwa piga mule nyumba mu étage yulu, batoto kusha kwa bazazi njo toka kakimbia. Sasa njo tukaona mnawaka. Ah.
Wadadisi wa mambo wamoja uzani kwamba ujenzi mbaya wa jiji la Bukavu, nyumba kubanana na zingine zikiwa za mbao, inakuwa miongoni mwa vitu vinavyosababisha mikasa ya moto. Kwa upande mwingine, wengine uzani kwamba taa za mwanga wa jua zinakuwa miongoni mwa vitu ambavyo betri zake zinakuwa zikiwekwa vibaya bila ujuzi ndani. Kwa upande mwingine, wengine uzani kwamba uibaji wa moto wa umeme na kupitiza singa vibaya ni mojawapo ya vitu ambavyo pia husababisha mikasa ya moto mjini Bukavu. Swala hilo viongozi wanaalikwa kulichunguza kwa jicho la tatu, kwa sababu kila leo watu wanapoteza vitu na wengine kupoteza hata maisha, na hakuna hata jitihada zinazofanyika ili kuweza kuziba njia kwa shida hiyo. Mkasa huo wa moto umejitokeza katika mtaa wa Ibanda, nafasi panapoitwa Luziba, tukiwa katika kata Nyalukemba jijini Bukavu. Nikiripoti kutoka mjini Bukavu, mimi ni Natasha Mingu Andrea kwa niaba ya Redio Kivu Baraka.
Huko Binza tarafani Rutshuru ni kwamba mabadiliko ya majira kwa sasa ni moja kati ya matokeo mabaya ya ubadilifu wa mali asili ndani ya vijiji vingi tu ikiwemo groupment ya Binza tarafani Rutshuru jimboni Kivu Kaskazini. Maneno hayo yametoka kwa mtaalamu wa kilimo ndani ya groupment hiyo ya Binza wakati alipokuwa akiongea na redio ya kijamii Kivu Jumatano Julai 6 mwaka wa 2022. Mengi zaidi mwanahabari wetu wa huko Rutshuru Jean Arerimana Sesore anaripoti kamili.
Jua kali imeripotiwa kwa sasa katika kongamano la Binza. Hii yaonekana kuwa matukio ya vurugu katika anga yenye kulingana na kazi wanazoziendesha binadamu pasipo kutekeleza nyingine zenye kuboresha anga. Haya yote ya kuwa na matukio mabovu miongoni mwa wakaji hususan na wakulima. Matamshi haya yametolewa naye mwanashamba Alexinda Ishimie.
Donc jua inawaka mingi kwa wakati nyainge pashwa waka na mvua inakosekana, na mahali pengine mvua inakuwa mingi inatokana na perturbation ama mchanganyiko ya masaison. Donc kwa hiyo wakati walimaji ni periode ya kutayarisha mashamba ama kukaa kama labour, na ni periode ambayo mvua ingepashwa kuwa na inanyesha ya kidogo ya kufasilite mashamba zikuwe teketeke ili kusaidia mlimo wetu.
Nini waweza kutekeleza wakulima na wakaaji wote katika kongamano la Binza kwa nyakati hizi?
Kwa hiyo tabia ambayo inapashwa acha au kurudisha mazingira vizuri ni ya kwanza ni kupanda miti ambayo itarudisha mboleo ndani ya shamba zetu, na vilevile miti ambayo tafyonza ile gas carbonique ambayo inatoka ndani ya mabuchafu fulani fulani ambayo iko ndani ya anga. Na ingine ni kujua kulima ukiheshimu mlimo, yaani unalima unajua ninalima mimea fulani, nikishatosha hii mimea nitarudisha hii. Par exemple, unaweza lima shamba ya mihindi, ukishatosha mihindi haembe tena kurudisha ndani mihindi, naomba unarudisha swati soja, swati kalanga, swati maragi, kwa sababu maragi Itarudisha mboleo fasi kwenye mihindi iliconsommer.
Nikiripoti toka tarafani Rutshuru jimboni Kivu Kaskazini, Jean Henri Mwanasesore kwa niaba ya Radio Kivu.
Na hatimaye ni huko Kongolo jimboni Tanganyika ni kwamba watu wawili wameponea chupuchupu kutokana na ajali ya mlipuko wa simu ya mkononi Jumatano Julai 6 mwaka tunao huko Kongolo ndani ya jimbo hilo la Tanganyika. Kutokana na mlipuko huo, wawili hao wamejeruhiwa vikali. Shaban bin Ibrahim ni mwanaripota wetu wa huko Kongolo jimboni Tanganyika, anatuandalia mengi katika ripoti yake.
Watu wawili wameponea chupuchupu ya kufariki dunia ni baada ya kulipukiwa na simu za mkono. Mmoja wao aliweka simu kwenye kuwa mfuko nafasi ya kifua, na mwingineyo aliweka simu zake za mkono kwenye kuwa mfuko, aliweka kwenye mfuko wa suruali inayojulikana pantalo. Muda mchache iliripuka, huyu ameungua na sehemu za utupu. Hali yake sio nzuri na amelazwa kunako kitanda cha matibabu. Wakati huu tunazungumza, redio yako ilipenda kujua ni kitu gani kiliwakumbwa watu hawa. Mmoja wao alitoa ushuhuda na kuwaita watu ya kwamba simu sio kitu cha mzaa, kinaweza kupelekea kupoteza maisha katika mazingira ya kutatanisha. Hata ile wakaji wa tarafa Kongolo wanaifanya sawa vile kiburi. Imetakika kuchaji simu za mkono vile ililetwa kutokea fasi waliitengeneza, na kuacha desturi hii ya kufunga betri moja kwa moja katika makamba yake mawili inayojulikana direct katika lugha ya Kifaransa.
15h au-delà de 16h, batterie kubrancher ku moto hii yetu ya madirect tusha kuzobelea na mara moja na jiexplose mu mufuko, njo make kilari yote na lungula. Dieu merci, Mungu ananisaidia moto ikujiexplose. Moja kulitokea paka vile alikuwa na charger, anabeba tena batterie anatia ku mfuko wa nini ya pantalon, mara moja na batterie kajiexplose kalunguza vya bwanaume vyote, hakuna moyen. Shauri tu nitaletea bwana Ibra, il faut kuwa attention kubebaka tena batterie ubrancher direct ku moto. Vraiment akikuwa na besoin acharge tu telefone yake, système charge inaweza kuwa ya mzuri, mais kutia tena direct wowote vraiment ashisubutu tena, na batu bote tu basisubutu tu kucharge tena nini batterie mu direct ku moto, moto inge dijexplose akunge kwa kisi ami kufanya. Njo ile tu ombi mimi naomba tu ke ba population ya Kongolo basisubutu tena kufa vitendo vya kubranchaka tena batterie ku direct.
Nikiripoti kutoka Kongolo jimboni Tanganyika, nimeitwa Shaban bin Ibrahim kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Na msikilizaji wa Radio Kivu, huo utakuwa mwisho kamili wa uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Asante kwako wewe ambaye umeweza kututegea sikio kwa dakika takriban 30 hizi. Vile vile sitakosa kushukuru wenzangu tuliokuwa nao kwenye meza ya uhariri. Wasoke Lubenda Gilbert alikuwa upande wa pili na kufanya hili na lile ili sauti yangu ipate kutua vema hapo nyumbani unapotusikiliza. Jina langu nite Andre Faucon Anderson, sina la ziada, baki na matangazo yetu. Kwaheri na kwa wakati mwingine, bye bye.